WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Ni wakati mwingine tena jamani, naomba nikualike sana kwenye kipindi chetu, kipindi makini, kipindi ambacho kinazungumzia masuala yenye tija kwa wanawake wa Tanzania pamoja na taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Lakini si kwa wanawake peke yake, pamoja na wasichana jamani, watoto wa kike ambao wanatarajia kuwa wanawake wa kesho, wa mama wa kesho na wabibi wa kesho. Kwa hiyo naomba nikualike sana kwenye hichi kipindi chetu ambacho unakipata kupitia runinga bora kabisa Afrika Mashariki, na izungumzia EATV ambayo inakuletea vipindi makini, vipindi bora vyenye kuelimisha na kuburudisha vile vile. Na naomba nikukumbushe, ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live tunapewa sapoti kubwa kabisa na hawa wadhamini wetu.
Amarula, QFL Magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania na Tigo.
Bila wao tusingeweza kupata fursa ya kuweza kushare mawili matatu kupitia TV au kupitia East Africa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini vile vile nikukumbushe kwamba napendezeshwa na wadau wetu ambao ni Beauty Point, wako pale Mayfair. Wao ndio wananifanya mimi, wananipendezesha kwa mavazi na viatu. Lakini nikienda pale kwa Rosie Brazilian, yeye ananipa nywele nzuri, nywele ya ukweli ambayo imekaa vizuri, imetulia. Lakini zaidi ya hapo, Maznat anakamilisha kila kitu. Nimeshawekwa nywele sawa. Yeye anachofanya ni kunifanyia makeup vizuri, kunitengeneza staili ya nywele vizuri, ili basi kuweza kukamilisha muonekano mzima wa Joyce Kiria. Basi kwa ujumla wake mimi nawashukuru sana. Sawa. Lakini kabla sijakuletea kile ambacho tumekuandalia siku ya leo, naomba nikukumbushe machache kuhusiana na wiki iliyopita. Tuliangalia fursa ya mtoto wa kike au changamoto pia za mtoto wa kike. Na kikubwa kabisa wiki iliyopita tukaona mtoto wa kike anapokuwa amepata mimba anakabiliwa na changamoto mara mbili, kwamba tayari ana majukumu mazito, ana mtoto, lakini hapo hapo anakandamizwa, ananyimwa fursa ya kuendelea na elimu. Na mfano mzuri ulikuwa ni kwa ambaye anataka na anaomba sana aweze kufanya mtihani wake wa form 4 mwezi wa 11. Sasa kama wadau na taifa letu la Tanzania kwa ujumla, tunaonaje? Jamani, mtu anaomba apatiwe ukombozi wa kifikra. Mtu anataka aweze kuwezeshwa ili huko mbele aweze kusimamia maisha yake vizuri, alete mchango kwake, kwa watoto, kwa familia, kwa jamii na kwa taifa. Hivi kweli tunamnyima fursa hiyo? Maanake labda tuangalie tafsiri ya elimu ni nini. Anyway, mimi naomba nisome maoni machache ambayo niko nayo hapa. Kama kawaida nikukumbushe tu kwamba kama una maoni unatutumia kupitia namba yetu ya 15678, lakini neno ambalo natakiwa uliandike likuongoze ni W Live. W Live iliyoungana, unaacha nafasi, unaandika maoni yako ambayo unataka kututumia, then unatuma kwenda 15678. Na sasa ni wakati wa kuambia yale ambayo wewe umetumia kuhusiana na ile mada yetu ya wiki iliyopita. Baada ya hapo tutakuwa tayari sasa kukuambia leo tumekuandalia kitu gani. Haya ni maoni kutoka katika mitandao mbalimbali, lakini mtandao wetu mkubwa ambao tunautumia ni wanawakelivetv.com, kwa sababu hapa ndipo tunapoweka kisa kizima na maelezo yake, na mitandao mingine inakuwa ni kwa ajili ya kuambia watu kwenye mtandao wetu wa wanawakelivetv.com, aidha kuna kipindi tayari tumekiweka au kuna kipindi hiki kitarushwa au kuna chochote kile ambacho tunakuwa tumekiweka pale. Kwa hiyo sasa Sisi kutokana na swala hili la yule mtoto ambaye alibakwa akapata mimba, amezaa na akawa anaomba kupata fursa kusoma na ikashindikana, mpaka akafikia hatua ya kumwandikia katibu wa wizara barua, na ile barua wote mliiona na imewaliza watu wengi sana, hasa wale ambao wanaguswa na watoto, nadhani hasa wazazi zaidi, kwa sababu ukiwa na mtoto ukamwangalia kama binti yako amestruggle kiasi hicho na bado hajaweza kupata fursa hiyo, kwa kweli watu wengi waliumizwa sana na namna ambavyo mtoto huyu alifanya jitihada lakini ikashindikana, na ukizingatia yeye alipata ajali. Jamani, kubakwa ni ajali, hakuna mtu anaweza kusema njoo nibake, hamna. Kubakwa ni ajali, na yeye mwenyewe pia aligusia katika barua yake. Hivyo basi sisi katika mtandao wetu wa wanawakelivetv.com tukawauliza wanawake wa Tanzania wanasemaje kuhusu kauli ya waziri mwenye dhamana kusema eti ya kwamba yeye haamini kabisa kwamba kuna mimba za bahati mbaya. Wadau wanawake walimchallenge, unasemaje hakuna mimba za bahati mbaya kama mtoto amebakwa? Nadhani unaweza kidogo ukaona.
Although mimi siamini kama kuna mimba bahati mbaya.
Sasa na mimi nikiwa kama mwanajamii na mwanaharakati ambaye ninayekuwa ninajua kwamba kuna mimba za bahati mbaya, kwa mfano kama mtu amebakwa. Sasa hiyo kama mtu akibakwa ni mtoto na akapata mimba, je, tunaweza tukasema kwamba hiyo ni mimba ya bahati mbaya au sio mimba ya bahati mbaya?
Sina uhakika kama kuna mimba ya bahati mbaya. Nakubaliana na wewe kwamba mtu ambaye amebakwa akapata mimba, hiyo ni mimba ya bahati mbaya.
Ameulizwa, wewe unasema kwamba hakuna mimba za bahati mbaya, je, aliyebakwa tunasemaje? Hapo akababaika babaika kidogo akasema ndio, kwa hiyo ni ya bahati mbaya. Si mwanzoni akufikiria, anyway anajua mwenyewe, lakini naomba nikwambie maoni ya wadau. Wanasema hivi kutoka kwenye Twitter, kuna madam anaitwa Lilian Kalage. Yeye alisema kwamba mtoto wake atakapobakwa ndivyo atakavyojua kwamba kuna ya bahati mbaya au hakuna ya bahati mbaya. Yeye ndivyo alivyosema. Mwingine akatuambia kupitia kwenye wanawakelivetv.com, anaitwa DWLTP, kwamba wanawake lazima tuwe na msimamo mmoja kuhusu swala hili, hata kama imeshindikana hilo la yeye kufanya mtihani, apatiwe mbadala ambao utamsaidia maishani mwake. Ni lazima waliopata nafasi kama wewe waitumie vizuri na kumshirikisha Mungu. Itafika wakati haya yatakuwa ni historia. Mwingine kuandika jina lake ili alisema, wanawake tuwachague viongozi wanaojali na kututatua shida zetu. Kwa kauli ya kiongozi huyu unaweza hata kuchukua dhambi ya kumwombea na yeye mwanaye abakwe, ila la maana ni kuchagua viongozi wanaotujali. Wanawake tuna nguvu. Mwingine akaja kwenye facebook.com/JoyceKiriaTZ, Pilila Lawi, yeye anasema kwamba hakuna mimba ya bahati mbaya. Yaani alianza kwa kushangaa kwamba waziri anasema hakuna mimba ya bahati mbaya, akasema inasikitisha sana kauli kama hii kutolewa na mzazi, kwa sababu anaamini waziri pia ni mzazi, na anasema labda hana watoto wa kike, ila Mungu anajua yote, kama si kwa wanaye basi kwa wajukuu na vitukuu, kwani malipo ni hapa hapa duniani. Midomo yetu na ituhukumu. Mungu amsimamie huyo binti. Mwingine hapa anaitwa Nora, yeye anasema kwamba hiki kitendo kinauma sana. Kwanza hamjui baba mtoto, pili amedhalilika, na tatu haruhusiwi kufanya mtihani. Haki za binadamu, fanyeni kazi yenu. Ndivyo Nora alivyomalizia kusema. Jamani, hayo ndio maoni ya watu mbalimbali ambao wametutumia. Yako mengi zaidi, lakini hayo ni machache tu ambayo tumeona tushare na nyinyi. Kwa hiyo endelea kututumia zaidi na zaidi kwa ajili ya kuendelea kutengeneza kizazi na jamii iliyo bora.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake.
Basi mimi naomba nikualike kwenye mjadala wetu wa leo, kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Na juzi juzi tu hapa tulikuwa tumekuletea kipindi cha harusi, harusi ya watoto, ambayo wengi wetu walisema jamani, mimi nilifikiri ni kipaimara, mwingine akasema nilifikiri ni birthday labda huko kijijini ndivyo wanavyosherekea, lakini kwa kweli hii ilikuwa ni ndoa na sisi wenyewe tulipigwa butwa. Kwa hiyo tulivyofika pale ikabidi tu tuweze kujumuika wakati tunaendelea kutafakari. Msaada mkubwa pia tumeupata kwa watazamaji, wewe hapo ambaye ni mdau wetu, kwamba maoni yako yameweza kutupa mwongozo. Baada ya kuona ile ndoa tumeweza kushare mawazo, kubadilishana mawazo, na hatimaye sisi tukarudi tena kule Dodoma tukiwa tunaongozwa na maoni yako. Basi mimi naomba nikualike tena tuweze kurejea kwenye ile ile familia, tuweze kujua wale maharusi wetu wanaendeleaje, lakini zaidi ya hapo Wazazi pale mtoto alipoolewa wanasemaje? Lakini vile vile wale upande wa mtoto wa kike wazazi nao wana yapi ya kutuambia, ili tuweze kujua sasa tunaanzia wapi katika kuendelea kuelimisha, kutoa elimu zaidi ya kutokomeza na kumaliza kabisa tatizo la ndoa za utotoni. Kabla hatujakwenda Dodoma, naomba tu nikukumbushe ya kwamba tunawezeshwa na mfuko wa vyombo vya habari Tanzania, Tanzania Media Fund. Kama unavyoelewa, kufika Dodoma ni mbali, ni mchakato. Timu ya Wanawake Live ni kubwa, tutafikaje kama hatujawezeshwa? Kwa hiyo shukrani sana kwa Tanzania Media Fund kwa kuweza kutupeleka Dodoma, kuweza kutoa elimu kule vijijini na kuweza kuonyesha changamoto mbalimbali ambazo wasichana na wanawake wa Dodoma wanazipitia. Hivyo basi big up sana kwa TMF, na sasa twende kwa ajili ya kuweza kuona sasa kilichoendelea baada ya kushuhudia ile harusi. Safari ya pili ilikuwa tumeenda kwa ajili gani?
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Jamani, tupo katika familia ambayo siku chache zilizopita ndani ya Wanawake Live tuliweza kuona ndoa ambayo ilistaajabisha watu wengi sana kutokana na umri wa wale wanandoa wenyewe. Niko na baba pamoja na mama wa mtoto wa upande wa kiume. Tutazungumza nao kuhusiana na hiyo ndoa ya utotoni. Baba, kama mara ya kwanza tulivyokuja hapa tulikuta kuna sherehe, mlikuwa mna furaha kubwa na tulikuta ni siku ya naweza kusema ya kihistoria kwa mtoto wako na watoto wenu sasa kwa ajili ya siku yao ya kufunga ndoa. Baadhi ya Watanzania ambao waliona hii ndoa, wengi wao wanasema kwamba bado hawa ni vijana wadogo kwa maana ya watoto. Sijui hilo kwa upande wako una mtazamo gani?
Mtazamo wangu niliona tu ni vizuri.
Ndoa za utotoni wewe kwako unazielewaje?
Za utotoni huwa naziona ni mbaya. Lakini sasa kama walishapendana hawa watoto ningefanyaje? Kukataza nilishindwa.
Hawa watoto kwako unawaona ni yani hao vijana ni watoto au unawaonaje yani?
Naona tu ni vijana ambao wameshafikia umri wa miaka 18, ni mtu kesha kuwa mzima.
Nani mwenye umri wa miaka 18?
Mosi
Ambaye ni wa
wa kwangu mimi ana miaka 22
mtoto wa kike wa kiume?
wa kiume.
Wa kike.
Wa kike tangu nimchukue kule kwao kwa kweli sikuweza kuuliza ana miaka mingapi.
Lakini kwa kumtazama unaonaje?
Kwa kumtazama naona kama ana miaka 16.
Ya, sasa katika umri huo unaonaje? Alistahili kuwa kwenye ndoa?
Umri huo niliona hakustahili kuwa kwenye ndoa.
Mwanzoni mtoto wako alipokuletea taarifa za kumuoa huyu msichana ambaye wewe unaona kwamba hakustahili kuolewa kwa umri wake alionao, wewe kama baba ulifanya nini?
Nilikataa. Nikasema kumuoa huyo kijana kama huyu kwa kweli mimi sitaki, tafuta mwingine ambaye mnalingana kilika. Lakini alikataa. Na huyo mwenye kuolewa asema mimi naolewa na huyu huyu.
Kama mzazi, wewe una mtazamo gani kuhusu swala la elimu kwa vijana, kwa watoto?
Mimi uchaguzi wangu niliona wangeendelea na elimu, lakini sasa hawakubahatika.
Kwa nini unadhani wewe ungewachagulia waendelee na elimu?
Elimu ni bora zaidi kuliko ndoa.
Kivipi?
Elimu inamjenga mtu, akishafika kwenye ukubwa anakuwa na maendeleo tu mazuri kutokana na elimu aliyenayo.
Turudi hapo kwenye mtoto wako baada ya kutokufaulu shule. Ni jitihada gani zingine ulizifanya kama mzazi kuhakikisha anapata kuendelea na elimu?
Nilitaka nimpeleke nimuongeze katika masomo, alikataa akasema mimi baba nimetosheka hapa
Amemaliza elimu gani?
ya msingi.
Sasa wewe ulikuwa unataka kumuongezaje?
Nilitaka kumpeleka sekondari aendelee na masomo, lakini alikataa.
Yaani alivyokataa ukafanya juhudi gani zaidi za kukaa naye chini kujua kwamba huyu ni mtoto wangu hawezi kunishinda? Wanasema tembo hashindwi na nini yake ile.
Watoto wa siku hizi ni tofauti na sisi umri wetu tuliokulia. Watoto wa siku hizi ni wengine. Ukimng'ang'aniza kitu asichotaka mnapigana. Ni wengine na sielewi sijui wamegeukaje.
Kweli kuna watoto wanapiga wazazi wao?
Ndiyo
Hapa kijijini imetokea?
imetokea.
Kweli tu.
Na mwanao alishawahi kukupiga?
Mwingine aliwahi kunipiga mimi.
Mtoto wako? Sio huyu Amos aliyooa.
Hapana, sio huyu.
Huyo mkubwa wake.
Mwingine. Mkubwa wake wa Amos.
Sasa kwa mfano alipooa mtoto wako, mahari nani ametoa?
Ni mimi.
Sasa huoni kwamba wewe ndio umempa nguvu ya kuoa? Kama kweli ulikuwa huna nia na unataka aendelee kusoma, ungekataa kumtolea mahari ili asioe.
Sasa ningemweka wapi? Kwenye elimu anakataa. Sasa anasema mimi nataka kuoa. We nenda shule, anakataa. Sasa nifanyeje? Nilikuwa nimewekwa kwenye kibano.
Sasa unajua madhara ya labda ya mimba za utotoni? Kwa mfano yule ni mtoto akipata mimba pale, unajua anaweza kupata madhara gani? Kwa sababu sasa hivi wameoana na wanafanya tendo la ndoa. Sasa akipata ujauzito katika umri ule, unajua madhara ambayo anaweza akapata?
Anaweza akapata madhara ya uzazi unakuwa sio mzuri.
Na nyingine,
Ingine kwa kweli sielewi, najua ni hilo.
yaani uzazi unakuwa sio mzuri kivipi?
Anaweza kaenda operation.
Na kwenye hiyo operation
Unakuwa usalama tu unakuwa sio mzuri.
ni mdogo, au sio? Ehe, na mama, na la kuongezea hapo. Tumemsikia baba akisema jinsi yeye alivyofanya katika kuhakikisha kwamba watoto wale wasioane. Wewe kama mama ulifanyaje?
Mbona kafichira mkubwa lu kumkataza ule naye akusaka tola. Mwenye soga mnu mwenecho kamlemela neno msumawa.
Ehe, anasemaje baba, mbona una
Anasema hivi, mimi baba ya mtu amenishinda, yeye mama angemwezaje? Kumshauri ili asioe.
Yaani kwamba baba umeshindwa.
Sasa nimeshindwa mimi. Yeye atawezaje? Na washauri wazazi wenzangu tukazane sana hawa watoto wasipotoke sisi kwenda kuona akiwa watoto wadogo.
Lakini wakwako sasa ndio washaoana.
Hasa ibaki mimi tu, wengine wasige huo mfano.
Nadhani mengi umesikia kutoka kwa wazazi. Hebu tuende tukawasikilize upande wa watoto wenyewe wanasemaje. Japokuwa tumeambiwa mtoto wa kike yuko anachunga, sijui kama atawahi kutukuta. Akitukuta tutazungumza naye, asipowahi basi tutazungumza na mumewe, kwa sababu mumewe yuko around.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Jamani, tumekuja kumuona tena Amos, na tumemkuta yuko mzigoni. Ni kijana ambaye anajituma, anajishughulisha. Mwenyewe anapiga kazi hapa, anapiga matofali yake. Tuzungumze naye kidogo. Amos, habari za siku?
Safi,
Tangu kipindi kile
naendelea vyema.
naendelea vizuri. Ehe, hebu tuambie sasa. Tumezungumza na baadhi ya wadau wengi wa maendeleo ya jamii kwa ujumla. Wakasema jamani, mbona huyu kijana ameoa bado akiwa mdogo hivyo na amemoa binti mdogo. Wewe unazungumziaje hiyo?
Kwa hilo sipendi hata kidogo, kwa sababu sijui niseme vipi.
Upendi nini?
Wanavyosema nini, nimeoa mtoto mdogo. Na ninyi mnavyonichukua hivi, si wanadhihirisha kabisa.
Tunadhihirisha? Hapana, hatudhihirishi, ila tunajaribu kuelimishana.
Sasa kuelimishana kivipi?
Yaani labda wewe unaelewaje? Unaelewa ndoa za utotoni ni zipi? Na wakati unafikia maamuzi hayo ulikuwa unajua kama kuna swala la umri mdogo?
Sasa nyinyi kama nyinyi mnasema hivi, mtu anayeoa lazima au anaoa au anaolewa lazima amefikisha miaka 18 na kuendelea, si ndio hivyo?
Wewe.
Mimi nimefikisha
Wewe una miaka mingapi?
miaka 22.
Na mke wako?
Sasa mke sijamuuliza.
Jamani, si siku ile tulikuja mke wako akasema na miaka 15, mbona unataka kutugeuka? Hapo sikiliza Amos, hapa tunapeana elimu. Tunajaribu tu kuelimishana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Wewe tujibu kile ambacho kipo, mwisho wa siku tutajifunza kitu, tujue labda siku nyingine hata wewe ukiona vijana wanaoana katika umri huo useme jamani haifai. Kwa hiyo yani wewe usione kwamba hapa tumekuja kukuhukumu, hapana. Tunajaribu kuelimishana. Tunataka kujua wewe unaelewa swala hilo na uelewa wako ukoje kuhusu swala la ndoa za utotoni.
Sasa ndoa za utotoni sielewi kama ni zipi.
Na mimba za utotoni pia
Sizielewi ndoa hapo.
na zenyewe uzielewe. Hizi ndoa za utotoni, yani kwamba binti akiwa mdogo akipata ujauzito unaweza hata ukampoteza Kwa sababu akipoteza maisha kwa wakati wa kujifungua, akapoteza damu nyingi, hasa itakuwa ina faida gani? Si haina faida.
Ndio.
Utakuwa hata hujamfaidi, hujakaa naye muda mrefu sana. Hivyo kwa hiyo madhara yake ndio hayo. Sio tu watu wanakataza bila sababu. Sababu za msingi kabisa za kuto kuoa wasichana wadogo na hata vijana wakiwa wadogo ndio hizo, kwamba kuna madhara makubwa ikiwepo kupoteza maisha. Lakini vijana pia tukipata elimu vizuri, tunaweza tukajenga maisha yetu yakawa bora zaidi kuliko maisha haya sasa hivi. Sawa?
Ndio.
Elimu ndio kitu kikubwa. Na wewe unaonekana una upeo mkubwa, una elimu ya kutosha, yani ni mtu ambaye unajishughulisha huko hapa kijijini, lakini unajituma. Hongera sana. Na hii elimu ukiendelea kuipata, basi utasaidia vijana wengine wasiweze kupitia maisha ambayo wewe umepitia.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Baada ya kuzungumza na Amos, tuliona ni busara tuzungumze na vijana ambao ni marafiki wa Amos na walikuwa eneo hili katika kuhakikisha kwamba pengine wanapiga stori mbili tatu, lakini lengo letu kubwa ni kutoa elimu. Kwa hiyo na wao huenda ni vijana ambao wamepitia maisha haya haya ambayo Amos anayapitia. Ni vyema tuweze kutoa elimu hii mbali zaidi. Andrea Msunuche, yeye anasemaje kuhusiana na ndoa za utotoni?
Mimi naona kuna madhara. Kwa sababu ukiangalia yani mtoto tu mtoto kama mtoto wa kike akisikia kuolewa tu anakurupuka, hajui madhara yake. Mi naona kuna madhara,
Kwa hiyo watoto wa kike wenyewe wao wanakurupuka kuolewa.
wanakurupuka tu kuolewa.
Wewe wakati unamwoa mke wako alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 18.
Miaka 18. Hujaongeza kweli miaka?
Kweli,
Wanasema huku Ugogoni yani wanaolewa wadogo sana, miaka 12, 13, 14
yani mkubwa ni 15.
ndio ameolewa. Huyo ndio mkubwa.
Mkubwa.
Sasa wewe unasemaje wako miaka 18? Wewe unatudanganya.
Mi naona alijitahidi, alijitahidi.
Sasa hiyo hali inachangiwa na nini?
Ndio. Hii hali kwa sasa hivi mi naona yani tu elimu huku hakuna, madhara yake ya ndoa za utotoni, elimu hakuna kwa ujumla, si kwa upande wa wazazi, si kwa upande wa hawa wanaoana hawa, hakuna elimu hiyo.
Ndio. Okay. Kwa hiyo nadhani nini kifanyike?
Mimi kwa upande wangu nilivyokuwa naona tu kama ingekuwa inawezekana, hasa hasa hawa wanaotengeneza filamu hizi waelekee yani kuigiza madhara yake.
Ni kweli kama anavyosema Andrea, ni elimu tu inakosekana katika jamii zetu. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kutoa elimu. Na sasa ni wakati ambao tumeona ni vyema tukazungumze na mke wa Amos. Tuliambiwa mwanzo alikuwa hayupo, ameenda kuchunga, lakini kama unavyomuona huyo mwenyewe amerudi na ndoo yake kichwani. Sasa hebu twende tukazungumze na yeye ili na yeye aweze kuelewa hizi ndoa za utotoni anazifahamu na pia ajue kuna madhara yake. Wakati tunaenda kuzungumza na Mary, kwa kweli hali haikuwa nzuri, kwa maana ya kwamba hakuonyesha ushirikiano, lakini kwa kuwa tunatambua lengo letu ni moja tu la kutoa elimu ili yeye apate elimu, lakini na wenzake watoto wa kike wadogo ambao wanataka kukimbilia kwenye ndoa waweze kuelimika vile vile, tuliona tuzungumze naye hivyo hivyo kwa shida. Unaendeleaje lakini na maisha?
Maisha mabaya kwa nini?
Kwa nini mabaya?
Hebu leta nanichelewesha.
Ngoja. Nakuchelewesha. Nishachelewa kuna waacha we. Maisha kwa nini unasema mabaya?
Mazuri.
Mazuri. Unaendelea vizuri eh? Nyumbani umeenda lini? Nitaka nikamuone mama, tumsalimie.
Mi sina mamangu, sina babangu.
Wameenda wapi?
Wamekufa wote.
Wewe. Usikute unawaua wazazi wako. Ukisema hivyo wazazi wakisikia ni vibaya. Ni kweli wamefariki? Eh? Lakini nataka niongee na wewe pia kama mwanamke mwenzetu, kama mwanamke mwenzangu, kama nakuona kama mdogo wangu. Nimemshauri mume wako kwamba ninavyokuambia ndoa za utotoni tatizo lake ni madhara ambayo huwa yanapatikana. Na madhara yanayopatikana ni pale ambapo binti anapata ujauzito akiwa na umri mdogo kama hivi wewe hivi, umeelewa? Akishapata ujauzito wakati wa kujifungua inakuwa ni matatizo. Unaelewa? Mtaweza kusubiri mpaka miaka 18? Kwa sababu nyinyi si mnapendana. Basi mvumiliane, msubiri mje kuzaa mtoto baadaye ili wewe usije ukapata madhara. Unaelewa? Hizo ndio zinazoitwa nini?
Ndoa za utotoni.
Asante sana. Eti ulikuwa unafahamu wakati unaolewa kwamba kuna hizi ndoa za utotoni zina madhara?
Sizijui.
Uzijui? Eh? Hujawahi kuambiwa na mtu yeyote? Hata mama hajawahi kuambia?
Wala baba, majirani, marafiki, jamani, watu wote hawajawahi kuambia? Shuleni au hujaenda shule? Eh? Hujasoma? Hata darasa la kwanza hujasoma?
Wanawake, wanawake,
Baada ya kumsikia Mary na kutujibu kiujeuri ujeuri kama ulivyomsikia na hata kuwaua wazazi wake wote wawili, sisi tulikwenda moja kwa moja kwa mzazi wake au nyumbani kwao huko alikotoka, ili na wao tuweze kujua wanaelewaje swala hili la mimba za utotoni, ilikuwaje wakamwachia mtoto akaolewa na umri huo. Lakini lengo letu jamani ni kutoa elimu, manake tunaelewa eneo hili au mkoa huu wa Dodoma watoto kuolewa yani ni sehemu tu ya maisha yao. Sasa lazima tutoe elimu. Twenzetu tukaongee na mama. Ehe, jina lako?
Joyce Chijendi.
Ehe. Unamfahamu Mary? Ni nani?
Mtoto wangu wa kwanza.
Wangapi? Mtoto wako wa kwanza. Okay. Hebu tuambie kwa sasa yuko wapi?
Kaolewa
Ehe. Ameolewa tangu lini?
mwezi wa 7.
Ulikuwa mwezi wa 7. Alright. Ameolewa akiwa na umri gani mtoto wako?
Miaka 15.
15. Alikuwa vipi kwa upande wa shule? Alikuwa amemaliza?
Hajasoma.
Hajasoma kabisa. Kwa nini?
Ndo hivyo tu, maisha yalikuwa magumu, ikabidi asisome.
Kwa nini? Yaani maisha yalikuwa magumu kivipi?
Maisha yalikuwa magumu, nilikuwa nimeolewa na baba yake, tukaachana, akaniachia watoto wadogo, kwa hiyo nikashindwa kuwasomesha kwa sababu nilikuwa peke yangu.
Mama Mary, miaka 15 ni umri unaotosha mtoto kuolewa?
Alipenda mwenyewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni kweli.
Ilikuwaje?
Yeye tu tulimuuliza mbona bado mtoto mdogo, akasema mimi nataka kuolewa.
Ehe.
Kama hivyo mimi naenda. Tukamwambia haya, we kama mwenyewe unapenda sawa, ila si hatukulazimishi ufanye nini uolewe.
Ehe. Wewe ukiwa kama mzazi ulimshauri nini mtoto wako wakati anataka kufanya maamuzi ya kuolewa akiwa na umri mdogo, na wewe ulikiona kabisa bado ni mdogo?
Si tulikaa tu tukamuuliza mara ya kwanza, akasema mimi naolewa. Kwa sababu aliposwa mara ya kwanza tukakataa. Mara ya pili akasema hata mtakavyofanya mimi nafanya nini, mimi naolewa. Kwa hiyo tukaona bora aende, kwa sababu kasema mimi naenda, msinikataze.
Okay. Na hiyo mara ya kwanza aliposwa na mvulana huyo huyo au mtu mwingine?
Mtu mwingine tu.
Wewe unafahamu kama kuna ndoa za utotoni? Au unaelewa hilo neno? Ushawahi kulisikia?
Sijawahi kulisikia.
Hujawahi kusikia ndoa za utotoni? Lakini ulivyokuwa unamkataza mwanao asiolewe, sababu yako hasa ilikuwa ni nini?
Akae tu bado mdogo.
Ndio.
Anisaidiage kazi.
Unaposema kwamba mara ya kwanza na ya pili walikuja kumposa ukakataa, lakini ya tatu mtoto alivyompenda kijana ulishindwa, si ndio?
Tulimshauri tukashindwa.
Ya. Maana yake ni nini? Kwamba wazazi tumeshindwa majukumu yetu kwa watoto tuliowazaa wenyewe.
Unaweza ukashindwa kwa sababu nini? Watoto wetu wa siku hizi bwana hawashauriki, ila si wa zamani ndio tulikuwa tunashaurika. Siku hizi ukimshauri akiona kama umemweka sana kwenye mabano, anaweza akaondoka kwenda sehemu nyingine, basi anakuwa mwingine tena, sio kama mtoto wako. Kwa hiyo tukaona vema kama yeye mwenyewe kapenda, kwa sababu tumefanya ushauri na kila mtu kashindikana, tukasema ngoja aende akajaribu, akishindwa atarudi.
Sasa katika umri huo mdogo, kwa sababu wewe ni mzazi umeshaona na umri mdogo, kwa nini umkubalie hapo? Kwa sababu yeye ameng'ang'ania. Mbona zamani wewe ulikuwa unakatazwa kitu unasikia, yeye kwa nini asisikie na wewe umemzaa?
Sasa mbona mwenyewe kapenda.
Na maana wewe ulikuwa ungependa kuolewa ukiwa mdogo vile, ungeruhusiwa na wazazi wako? Au wewe tuseme uliolewa na umri gani?
Mimi niliolewa na umri wa miaka 16.
Kwa hiyo upishani sana na mtoto wako. Ndio maana ukaona sawa tu yeye miaka 15 aolewe.
Sasa mbona mwenyewe kapenda, yani lililotupa si kwa sababu mtu mkimshauri akubali. Akishakubali yale mashauri, Mtaliacha. Sasa mbona tulikuwa tunamshauri hataki, ndio maana tukasema sasa kama yeye mwenyewe hataka ngoja aende.
Sasa kule Mbande ndio umemtelekeza kule kule kwa mume au bado unamfuatilia kwa ajili ya kumwelekeza baadhi ya vitu?
Namfuatilia, simtelekezi.
Na ukimfuatilia labda unampa elimu, unamuelimisha nini?
Namshauri tu jinsi ya
Kutumia nini?
kutumia uzazi wa mpango.
Ehe. Ah. He, huku kuna uzazi wa mpango. Ehe, shoga, hebu tupe mambo. Hapo patamu hapo. Manake huku kweli watu wana watoto wengi sana huku vijijini na maisha ni magumu.
Ndo hivyo.
Uzazi wa mpango uliingia lini?
Siku nyingi tu.
Ehe. Na wewe mwenyewe unatumia? Okay. Sasa umemwelezaje Mary?
Anamweleza tu ajitahidi achome sindano akue kwanza ndo abebe mimba.
Aha. Umeongea naye baada ya yeye kuolewa au kabla?
Baada ya kuolewa.
Ulikwenda kumtembelea au yeye alikuja huku nyumbani?
Huwa naenda kumtembelea anakuja.
Sasa anasemaje kuhusu hiyo elimu unayompatia?
Anakubali tu.
Kwa hiyo huwa anaenda hospitali. Okay. Unamsimamia kweli kuhakikisha anafuatilia?
Anafuatilia.
Jamani, umeweza kumsikia mama mzazi wa mtoto wa kike, Mama Mary, ambaye ameweza kuzungumza kwa upande wake akiwa kama mzazi. Ameweza kusimama katika nafasi yake kwamba mtoto hakuweza kumsikia pale alipomshauri. Lakini inakuwaje kama wazazi tukifika mahali tukasema kwamba mtoto nilimwambia, nilimshauri lakini hakunisikiliza, kwa hiyo nikamwacha. Hivi kweli tutakuwa tumetimiza majukumu yetu na wajibu wetu vizuri kwa watoto wetu? Hebu kama wazazi tuanze kutafakari upya, tuone ni jinsi gani tunaweza tukaendelea kulea familia zetu, vizazi vyetu viweze kukua vizuri, viweze kustawi vizuri. Tuangalie wajibu wetu tunaotimiza katika watoto wetu au familia zetu. Vinginevyo sisi wote kwa ujumla, lengo letu katika Wanawake Live ni kuweza kuendelea kukumbushana baadhi ya mambo mbalimbali, baadhi ya majukumu yetu na wajibu wetu, ili tuweze kwa ujumla wake kutengeneza taifa ambalo lina ustawi mzuri. Familia zetu ziweze kukua salama, tuweze kutokomeza tatizo hili la ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Mary kwa kutupa ushirikiano. Basi tuendelee na Wanawake Live, nikiwa na imani kwamba umeelimika na unajua sasa wajibu wako ni nini pale ulipo katika jamii yako kutokana na kipindi hiki cha leo.
Wanawake, wanawake,
Baada ya kufuatilia mtiririko huo, tumetoka kuzungumza na familia zote mbili, wazazi wa watoto na watoto wenyewe, vile vile rafiki yake tumeona, lakini tukaona ni vyema tufike katika ofisi ya serikali ya kijiji watueleze ni kwa vipi au ni kwa namna gani wanashughulikia tatizo hili la ndoa za utotoni. Huyu hapa ni mtendaji wa kijiji.
Mimi naitwa Zakaria Mwingwa, mtendaji wa kijiji cha Virundilo.
Sawa. Hebu tuambie kwa ufupi swala zima la ndoa za utotoni hapa kijijini limekaaje?
Swala la ndoa za utotoni hapa kijijini, ni kweli elimu bado sio haijaingia vizuri watu kuelewa kwamba nini athari za ndoa za utotoni. Ndio.
Sasa ofisi ya kijiji, nyinyi kama serikali, si ndio, ya kijiji, mnafanya nini ili kuhakikisha hiyo elimu inawafikia wanakijiji waweze kuachana na hilo swala?
Sisi kama ofisi nashirikiana na kamati ya mila na desturi kutoa elimu kwenye mikutano, na hawa mila na desturi nao huwa wana ratiba kupita kwenye vitongoji kwa ajili ya kutoa elimu juu ya athari za ndoa za utotoni kwa wananchi. Ndio.
Ni hatua zipi mnachukua pale mnapogundua kwamba kuna ndoa ya utotoni imefanyika?
Hatua ambazo tunachukua baada ya kugundua au kupata taarifa kwamba ipo tatizo kama hilo, kushirikiana na kamati ya mila na desturi tunachukua yule mtoto wa kike na mvulana pamoja na wazazi ofisini kwa ajili ya kujua uhalisia jinsi ilivyo. Baada ya hapo nimesema kwamba tutapeleka kwenye hatua itakayofuata ni kupeleka ngazi ya kata, kwamba hapa ni kutoa taarifa na kupeleka hilo tatizo kwamba hapa tuna ndoa ambayo imefanyika lakini umri usioruhusu.
Pamoja na taratibu zote mkawaita sawa, mkaenda kwenye tarafa sawa, lakini mwisho wa siku mnatakaje? Hawa watu waendelee au mnavunja hiyo ndoa labda watoto waendelee kusoma?
Kwa mujibu wa sheria itabidi ndoa hiyo ivunjike ili kama binti alikuwa anasoma aendelee na masomo, huku hatua zingine zikiendelea za kisheria.
Sasa kama alikuwa asomi lakini bado umri wake ni mdogo.
Kama alikuwa hasomi, ndio kama nilivyosema mwanzo kwamba kwanza itabidi waelewe kwamba athari ni nini, yani matatizo atakayoyapata kwa kukimbilia hizi ndoa za utotoni. Baada ya kuelewa hilo, ndio hatua zingine zitafuata, lakini ni kisheria zaidi.
Okay. Na maeneo ambayo elimu imefika, hizo ndoa za utotoni zimepungua. Sasa nyinyi mnafanyaje kuhakikisha wanakijiji wanapata hiyo elimu kisawasawa? Kuelewa madhara na athari za ndoa za utotoni. Mnafanya nini kama uongozi wa kijiji, serikali?
Sisi kama uongozi wa kijiji, kwa sababu tulisha kuwa na semina kadogo kupitia hawa mila na desturi, huwa na sisi tunajaribu kutoa elimu kupitia hawa wajumbe wa kamati ya mila na desturi waliopo kijijini kwenye mikutano, nao huwa wana muda wanatembea kwenye vitongoji kwa ajili ya kutoa elimu hiyo kwenye mikutano ya vitongoji.
Nyinyi mnapimaje kwamba hiyo elimu inafika huko chini kabisa mashinani hadi kwa kila kaya kwamba hawa watu wameelewa sasa kwamba kuna madhara haya yanayotokana na ndoa za utotoni? Mnapima nini?
Zipo taarifa ambazo hutolewa kwa kila mwezi na kamati hii ambayo iko hapa kijijini, natoa kwa DIAC Dodoma.
Kipimo ni nini? Mtendaji, pia kuna swala la wazazi kukata tamaa kutokana na hali halisi ya vijana kwamba hawawasikilizi. Kwa mfano ukimuuliza mzazi kwa nini mtoto wako ameoa akiwa bado mdogo au ameolewa akiwa mdogo, anakuambia nilimwambia mtoto lakini hakunisikia. Sasa nyinyi kama viongozi mnasaidiaje hiyo hali ya watoto kuwa wajeuri na kutowasikiliza wazazi na vile vile wazazi kufikia hatua hiyo ya kukata tamaa?
Wazazi tulishawaambia kwamba hakuna haja ya kukata tamaa, wenyewe washirikiane na ofisi yao kuhusu matatizo ya vijana wao, hasa kuto kujishughulisha, kwa sababu walio wengi ni kweli hawajishughulishi, lakini sasa baada ya kuelimisha sasa, wapo baadhi ya vijana wanajishughulisha kwa kipindi hiki, mfano kiangazi wanalima nyanya. Tuna bonde huko, angalau japokuwa ni maji ya kufanya kubeba ya kutumia generator, lakini wanalima nyanya huko wanajishughulisha. Ni wachache tu ambao wanakuwa ni wakorofi, lakini kwa sasa uko mradi huko. Pia vile vile kuna mradi ambao sasa umeanza hapa kijijini wa kilimo cha zabibu. Bado haujaanza, lakini uko kwenye mpango wa kuanza kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunataka tushawishi vijana wengi ambao wanaona kwamba wenyewe hawana kazi yoyote, ili waweze kuingia kwenye mradi huo, wapate angalau eka moja waweze kulima zabibu, kwa sababu baada ya kupata elimu kwamba zao la zabibu linawatoa wenzetu wa Chamwino hapo Chinangali, kwa hiyo na sisi nafikiri itakuwa mkombozi kwa vijana wetu wa hapa.
Kwa ufupi, umeweza kujionea safari yetu ya mara ya pili ambayo tulikwenda katika ile familia. Lengo letu kubwa ni kuweza kuelimishana, kupeana elimu. Tunasema sehemu ambazo elimu imefika, watu wakaelewa madhara ya ndoa za utotoni, wakaelewa yani umuhimu wa watoto kupelekwa shule. Maeneo hayo maendeleo yapo kwa sababu watu wameacha hizo mila potofu na sasa wanafanya vitu ambavyo vinakubalika katika jamii. Kwa hiyo na sasa tukaona ni vyema basi tupeleke elimu kwenye familia, lakini kwa kuwa pia tunafanya kupitia Joyce Kiria Wanawake Live ambayo inaonekana Afrika Mashariki na duniani pia kupitia mitandao, basi watu watazidi kuelimika zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuna imani si tu familia imeelimika, lakini na jamii kubwa, sehemu kubwa ya jamii yetu imeweza kuelimika. Kilicho nisikitisha zaidi jamani, wazazi, ina maana tumefika mahali watoto wametushinda, kwa sababu kumbe sio kwamba wazazi hawaelewi kwamba kuna madhara katika kuwaozesha watoto wadogo, au wale wazazi walikuwa hawaelewi kwamba wale ni watoto wadogo, walikuwa wanaelewa Na ndio maana tukasema turudi tutapata kitu. Ina maana wazazi walikuwa wanajua. Na mzazi wa mtoto wa kiume anasema alimwambia mtoto, lakini mtoto alimjibu majibu ambayo hayafai, hayana staha, hayana heshima mbele ya mzazi. Sasa na mzazi wa mtoto wa kike vile vile anasema kwamba mtoto wake alikataa, yeye alilazimisha, anataka kuolewa. Sasa kama tunaenda wapi? Kwanza wazazi tumeshindwa kuwalea watoto. Ni kwa nini sasa hivi kila mzazi aseme mtoto amemshinda? Akimwambia hamsikii, analazimisha anachotaka yeye. Lakini vile vile watoto tunakwenda wapi? Ni kitu gani kinatupa mihemuko na msukumo wa kutaka kuchukua majukumu makubwa tukiwa wangali wadogo? Shule hatujasoma, hatujamaliza elimu, ni nini? Anyway, sasa hivi ni wakati wa kwenda kuangalia ajenda yetu. Bado kwa kuwa tunaendelea kukumbuka ya kwamba kuna siku ya mtoto wa kike duniani na changamoto anazokabiliana nazo ni ndoa ya utotoni na mimba za utotoni. Ya leo tunaangalia ndoa. Hebu tukaangalie katika zile sherehe ambazo zilifanyika zikaandaliwa na UNFPA hapa nchini Tanzania, wakakutanishwa wadau mbalimbali akiwepo waziri aliyoshika dhamana ya sheria na katiba Mheshimiwa Mathias Chikawe. Nini kilizungumzwa kuhusiana na ndoa za utotoni? Hapa pembeni yangu ninaye mdau wa maendeleo na mwanaharakati vile vile. Yeye kwa upande wake atatupa maoni yake na mtazamo wake. Anaonaje kuhusu swala zima la ndoa za utotoni pamoja na hizi mimba za utotoni? Karibu sana.
Asante sana. Ninaitwa Jacob Mameo Le Paulo, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndoa za utotoni ni tatizo si la watoto, ni la jamii.
Ndio.
Na swala la ndoa za utotoni lina sababu nyingi. Ni swala la tamaduni, tamaduni za watu, kwa sababu Afrika hapa tulikuwa tunazungumza tu kwa sababu tunataka kuwafurahisha wazungu, lakini ni ukweli kwamba Afrika utamaduni wao mwingi wanaheshimu mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Wanajua mtoto wa kike ni wa kuolewa tu, na mtoto wa kiume ni jembe la kufanya kazi nalo nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni jambo la ambalo nafikiri inahitajika elimu ya hali ya juu kuona kwamba watoto wetu ni sawa. Hakuna mtoto mwenye haki zaidi ya kuliko mtoto mwingine. Ukishaweka kwamba huyu mtoto ni wa kuolewa tu na huyu ndio wa nyumbani, pale nafikiri hatutendi haki. Kwa hiyo nafikiri bado swala la utamaduni bado ni tatizo kubwa. Si watoto, ni tamaduni, kwa sababu mawazo hayo yapo mpaka kwa watu wazima, kwamba ukimwelimisha msichana anapeleka hiyo elimu kwa mume, anakuacha. Lakini sio kweli. Wanawake waliosoma vizuri, wanaofanya kazi vizuri, wamewakumbuka wazazi wao na wamewasaidia katika matatizo mbalimbali. Swala ninalotaka kulifanya hapa ni kwamba tumekuwa wavivu kupeleka elimu kwenye jamii. Tukabaki kuzungumza kwenye radio, kwenye TV na kwenye magazeti. Na wanaosikia elimu ile ni wale wanaosoma na wale wenye bahati ya kuwa na TV. Watu wengi wanaoishi vijijini hawana TV, hawajui kusoma. Kwa hiyo bado elimu hii ilitakiwa ishuke mpaka vijijini kwenye tatizo lenyewe. Ifike mahali tuonyeshe uchungu kwamba hili jambo tulilisema na watu wamerudia kulifanya, sasa tunalichukulia hatua. Hatua hazichukuliwi, ndio maana hili jambo linajirudia rudia. Vita ya kuoa watoto wadogo ni vita kama vita vya ukimwi ilivyo. Hatutaweza kumaliza tukiingiza siasa, lakini tukiamua kuwa committed, kuwa kweli makini na kupambana nalo, litakwisha. Lakini linahitaji elimu ya kwenye jamii, linahitaji pia kujitoa, kwa sababu unapambana na maisha ya watu. Wakati mwingine wanakutishia hata maisha unapokwenda kuwapeleka polisi na mahakamani, wanakutishia maisha mpaka hata ukikaa unajua mimi naweza nikafa kwa kitu ambacho sio familia yangu, sio ndugu yangu, lakini inanigharimu. Lakini ni lazima kuwe na watu wanaokufa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hili ni vita, ni vita ambavyo lazima tupigane. Kama kweli hatutafanya siasa, litakwisha. Lakini tukiendelea kutaka kuwaonyesha wenzetu wazungu kwamba kila wazungu wanapokuja tunapiga kelele, sijui ndoa za utotoni, halitakwisha. Tutakuwa tunatumia mgongo wa watoto kupata hela ya kuendesha miradi yetu. Hii sio kweli. Tuwe na nguvu ya kupigana kuhakikisha hili jambo tunalikomesha.
Haya jamani, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa mdau wetu wa maendeleo na mdau wa harakati hizi za kumkomboa mtoto wa kike ili tuweze kuwa na wanawake bora wa baadaye. Anasema kwamba tulikuwa na mwanaume live, hii sio WanawakeLive tena. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Hapana, hapana.
Asante.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Tunahitaji kuelimisha wananchi wetu kwanza kujua ndoa ni nini. Ndoa ni mahusiano ya watu ambao wawili wao wenyewe wameelewana tayari. Wawili wameelewana, mtoto wa miaka 10 na mtoto mzee wa miaka 60 kama mimi hapa. Mnaelewana vipi? Mnaelewana nini? Kwa hiyo huyu anakwenda kufanya jambo hilo anahitaji aelimishwe kwamba kitu anachokifanya kwanza ni illegal, lakini pia hata kijamii hakikubaliki. Wanasema sheria zipo, sheria yetu hii ya ndoa mpaka sasa inasema chini ya miaka 18 ni 15 pale ndo anaruhusiwa, lakini miaka 10 hairuhusiwi kwa namna yoyote ile. Ndani ya sheria ile pamoja na sheria zingine za mikataba zinakinzana. Kwa sheria ya mikataba, law of contract, wanasema huwezi, mtoto chini ya miaka 18 hawezi kuingia kwenye mkataba. Na ndoa wanasema ni aina fulani ya mkataba. Sasa anaolewaje mtoto huyu anaingia kwenye mkataba wakati kisheria haruhusiwi kuingia kwenye mkataba? Lakini sheria ya ndoa inamruhusu. SOSPA inasema akubali asikubali, as long as yuko chini ya miaka 18, hiyo ni kubaka. Lakini sheria ya ndoa inasema chini ya miaka 15 anaweza akaolewa, na kuolewa ni pamoja na ile inaitwa consummation of marriage. Sasa atakuwa anabaka vile vile lakini sheria inamruhusu. Kwa hiyo kuna mgongano ndani ya sheria zetu huko. Tutaweza tu kuondoa mgongano huu tukiweza kuibadilisha sheria ya ndoa na kuweka age of marriage kuwa miaka 18. Italingana na sheria za mikataba, italingana na penal code kwa maana ya SOSPA, italingana na sheria zetu zingine ambazo zinaweka umri wa miaka 18 kama ndio threshold ya kuwa mtu mzima, unaweza kupiga kura na kadhalika na kadhalika. Ingaje sijui kwa nini 18, maana ingeweza kuwa hata 21. Kuna hiyo tungeamua na sisi pia kama jamii. Mwaka 71 waliamua kama jamii kwamba miaka 15 si mtoto tena. Sasa hii definition ya mtoto ni yetu sisi, tukubaliane tu kama ni 18, kama ni 21, kama 25, sisi tutaamua. Lakini kwa sasa tunasema 18. Let's fight for 18, tuone. Labda baadaye tunaweza kufika 21. Maana 18 sasa hivi pia ukiwaona bado ni wadogo vile vile. Ukachukua tu 18 year olds ukasema nyie muoane, they are really very small, bado wadogo kwa kweli. Na jinsi hali ya maisha watakuwa sana sana wamemaliza form 4, sana sana wamemaliza form 4, lakini nothing else. Na tungependa watu wanaoana basi wafike kwenye umri ule ambao kidogo unaridhika.
Mtazamaji, leo niseme tunampongeza sana Mheshimiwa Chikawe. Kwa kweli kwa leo ametugusa wanawake baada ya kusema kwamba watoto wa kike waolewe wakishafika miaka 21, hata sio 18. Ameenda mbali zaidi kwa sababu 18 sasa hivi na wenyewe ukiwaona bado ni wadogo na bado wanahitaji fursa ya elimu. Kwa hiyo ameenda mbali akasema ifike wakati tutunge sheria inayosema 21 miaka ndio watoto wa kike waweze kuolewa au wakishamaliza form 4. Kwa kweli mtoto wa kike kwa sasa akimaliza form 4 anaweza akawa amepata ile elimu ya msingi ambayo itamwezesha yeye kuweza kuendelea na maisha yake vizuri. Kwa hiyo kwa hilo mimi Mheshimiwa Chikawe naomba nimpongeze sana, na kama serikali kweli itachukua hatua za maksudi basi tunaweza kufika mbali na inawezekana kabisa. Vile vile nikumbushie kwamba Askofu Jacobo Mameo na alivyosema kwamba elimu ndio inahitajika zaidi katika maeneo mengi hususan vijijini. Watu wapeleke elimu kule kwenye jamii. Ni kweli sisi tunaweza kufanya kazi zetu tukaonyesha kwenye TV, tukaongea kwenye maredio, lakini wangapi wanasikia hizo redio na wanasikia hizo TV? Ikiwa kama ulivyosikia tulivyoenda kuonana na mama kule, mama yake Amos hajui hata Kiswahili. Sasa akiangalia TV atatuelewa kweli? Akisikiliza redio atatuelewa kweli? Kwa hiyo tuangalie ni mbinu zingine za kuweza kuwafikia zaidi hawa watu huko vijijini. Askofu ametoa mfano mzuri kwamba jamani, tusiishie kuwatumia hawa watoto kufanya miradi yetu na kupata fandi na maisha yanaishia hapo. Kwa kweli tuache siasa na tuache bla bla, tuangalie mbinu kabisa ambazo zitapelekea hii elimu iweze kusambaa kule chini, kwa sababu wote tunaelewa elimu ndio tatizo. Tunaipelekaje hiyo elimu? Tusikae tu kwenye madawati yetu na kutengeneza miradi na inapata fandi lakini hakuna kitu. Hapana, tujirekebishe. Tunawashukuru sana mfuko wa vyombo vya habari Tanzania au Tanzania Media Fund kwa kuweza kutufadhili kwenda kule Dodoma kwa ajili ya kufanya program mbalimbali za wanawake pamoja na watoto wa kike kwa ajili ya mustakabali mzima wa ustawi wa jamii yetu. Sisi kama Wanawake Live tuko tayari kwa ajili ya kupeleka elimu zaidi. Kama ulivyojionea, kwenda kuzungumza nao kwa kweli ni elimu tosha, kwa sababu wao wenyewe kama ulivyowasikia wamekiri, wanajua, lakini zaidi ya kujua wameweka mkazo kwamba sasa watarekebisha katika kuhakikisha kwamba wanakuza watoto wao vizuri na kutokomeza hizi ndoa za utotoni wameelewa. Sasa tunahitaji tufike maeneo mengi zaidi. Tunategemea au tunaomba tupate wafadhili wengine ambao watatuwezesha kufika katika maeneo hayo. Ikiwezekana hata wizara jamani zitusapoti kwa ajili ya kuweza kuifikia jamii zaidi, kwa sababu tunaamini tunaonekana eneo kubwa. Sasa tukitumia Wanawake Live inaweza kabisa ikaleta mabadiliko katika jamii yetu. Lakini na sisi tuna imani kwa kufika kule vijijini kabisa na yenyewe inaleta mabadiliko katika jamii ile. Hivyo basi tunawakaribisha wadau mbalimbali tuweze kushirikiana katika kuendeleza taifa hili la Tanzania. Baada ya kusema hayo jamani, sasa nadhani muda umeenda sana, hebu tuangalie ni kitu gani kimebaki.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji, mpaka hapo tunakuwa tumefika mwisho, lakini nina tangazo moja tu kwa ajili yako na hasa wafanyakazi wa majumbani. Lakini natambua kwamba familia zetu zinatunzwa na wao. Kwa hiyo hata wewe ambaye ni mama wa familia, baba wa familia, tafadhali huu muda ndio mzuri au hii ndio fursa nzuri kwa ajili ya kuboresha mahusiano yako wewe na mfanyakazi wako wa ndani. Tunatoa semina hivi karibuni, kwa hiyo tunawaalikeni wale wote ambao wanapenda kushiriki katika semina hiyo. Kama unataka kushiriki, unachukua simu yako, unaandika neno W Live. Ukishaandika W Live katika simu yako, unaacha nafasi, kisha unatuandikia ya kwamba ungependa kushiriki katika semina yetu. Alafu unatuma kwenda namba 15678. Naomba nirudie tena. Kwa wewe ambaye unataka kushiriki mafunzo ya wafanyakazi wa majumbani kwa ajili ya kuweza kujitambua na kujua wajibu wako ni nini, namna gani ya kuweza kuweka malengo yako ili uweze kuwa mwanamke bora wa baadaye, basi tunakuomba utuandikie W Live kwenye simu yako. Alafu unaacha nafasi, kisha unaandika kwamba wewe ungependa kushiriki na unatutumia kwenda namba 15678. Baada ya hapo sisi tutakupigia simu wenyewe, tutakuelekeza kwamba mafunzo tunayafanyia wapi, lini. Sawa. Baada ya hapo kwa kweli tutakuwa tumeendelea kuboresha familia zetu, jamii zetu kwa kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wafanyakazi wa majumbani ili na wao waweze kujitambua na kutimiza wajibu wao na majukumu yao vizuri. Baada ya hapo ni muda mwafaka sasa kwa ajili ya kumaliza kipindi chetu cha leo. Ndugu zangu wapendwa wangu, watazamaji wangu, naomba nikushukuru sana kwa kuangalia Joyce Kiria Wanawake Live, lakini zaidi sana kwa kuchagua kuangalia kituo kinachoongoza kwa vipindi bora, vipindi vyenye tija, vipindi vyenye kufundisha na kuelimisha taifa hili la Tanzania, vipindi vyenye kuangalia mustakabali na hatima ya taifa hili la Tanzania, kikiwepo kipindi bora, kipindi makini, kipindi pendwa kabisa cha Joyce Kiria Wanawake Live. Tunawashukuru sana sana sana. Zaidi ya hapo tunawashukuru wao wanaotuwezesha ili tuweze kuonana. Kama ujuavyo, airtime ni gharama jamani, TV sio mchezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa wadau wetu.
Amarula, QFL, Magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania na Tigo.
Wao wameweza kutulipia airtime na kuweza kufanya mambo namna hii. Lakini vile vile jamani, unaona nimependezeshwa eh? Mwisho wa siku ukija hapa uwe unavutia jamani, sio unafanya watu wanashindwa hata kuangalia TV. Hapana. Kwa hiyo nashukuru sana Beauty Point ambao wana nguo nzuri sana pamoja na viatu. Wako pale Mayfair. Ukifika utapata huduma ya nguo au viatu nzuri unazotaka wewe. Lakini vile vile nikishavalishwa na Beauty Point jamani, bado nakuwa sijakamilika. Rose Brazilian anasema nitakuweka nywele nzuri mtoto, unakuwa kama Muhindi au unakuwa kama Mwarabu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Rose Brazilian. Ukifika pale kwa Rose Mikocheni utajipatia nywele nzuri. Jamani, baada ya hapo bado nakuwa sijakamilika. Maznat Bridal Care, Madam Maza akasema we mtoto uje nikugeuze nikufanye kama mdoli. Basi nikaenda Maznat Bridal Care nikapambwa vizuri. Mwisho wa siku nikija hapa, hata yale ambayo nakuwa nimekuandalia unayapokea vizuri, yanaingia vizuri kwa sababu mtu unakuwa una muonekano, yani umetazamika. Baada ya kusema hayo, mimi jamani naitwa Joyce Kiria, nakushukuru sana. Tukutane wiki ijayo hapa hapa East Africa TV ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Asante sana.
Wanawake Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh, wanawake live, live, live. Wanawake.
WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma. WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.